Let us this afternoon
Tusahau kwanza matatizo tunayo,
forget first the struggle that we have
mahitaji mingi mingi ambayo unakuwa nayo.
or the need that we have to,
Tusahau kwanza magumu,
the problems.
lakini tusikie Mungu anaongea na sisi nini.
Let us wait and hear what God is talking to us this afternoon.
Mchana wa leo
This afternoon,
ninafurahi kwa sababu nimepata hili neno,
I'm so happy because I got the word.
na hili neno nimelifurahia sana
And this word, I'm so happy because of it.
kwa sababu Mungu amenipatia kwanza halo nifurahie halo kwanza,
Because God gave me first the word to make me proud or happy
mbele si ya kuambia wewe,
before I give it to you.
najua na wewe utajengwa.
And I know you too, you'll be blessed.
Amen.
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 Tunasoma katika kitabu cha Esther,
We are going to read Esther. Esther.
kitabu cha Esther,
We are going to read Esther.
Esther sura 4,
Esther 4.
tunaanza mstari wa 12 hadi 15,
Esther 4, 12 up.
14,
Esther 4, 14 up to
12 mpaka 10.
Esther 4, 12 up to 14.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
I'm reading the name of Jesus Christ of Nazareth.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhani kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Amen.
Esther chapter 4, verse 12 up to 14. The Bible says, Then Esther's message was given to Mordecai. When he got her message, Mordecai sent his answer back. Esther, don't think that just because you live in the king's palace, you will be only choose to escape. If you keep quiet now, help and freedom for the Jews will come from another place. But you and your father's family will die. And who knows, maybe you have been chosen to be the queen for such a time as this. Amen.
Tunafunga Biblia na tunakaa.
We may sit and we may close our Bibles.
Hatutasoma tena kama kawaida yetu.
We are not going to read anymore as our habit.
Ninawaomba mnipatie masikio yenu,
Well, just I want to ask you to give me your eyes
alafu tuongee neno la Mungu.
so that we can hear the word of God.
Kama vile tumepata neno la Mungu,
As we just hear the word of God,
neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kutushauri wakati mwingine.
the word of God, it just come to advise us in another time,
Neno la Mungu linakuja kutuonya,
to advise us,
Inakuja kututia nguvu,
To strengthen us,
inaleta faraja
it brings comfort,
na inakaripa pia.
and also is give us a warning.
Amena.
Amen.
Hii ni histoire ambayo ilikuwa
This is a history that happened.
katika nchi ya utumwa.
It was in a slave country.
Kila mara Waisraeli walikuwa, Mungu akitaka kuwapatia punition, alikuwa anafungua taifa fulani ikuye kuwapiganisha na kubeba watu waende kutumika kama watumwa sehemu fulani, sehemu nyingine.
Every time when God was about to punish Israel, was sending another nation to fight against them, then they can take them to captivity so that they can save them as a slave.
Na Waisraeli waliishi maisha haya miaka na miaka.
And Israel, they've been living in this life for many years.
Mara wachukuliwe na Wafilisti,
Sometimes they'll be taken captive by Philistines,
mara wachukuliwe na Wababiloni,
sometimes by Babylons,
mara wachukuliwe na ingine mataifa karibu karibu.
sometimes by different nations.
Sasa walikuwa wanaonewa kila mara.
Like they were under pressure by different people for many times.
Hii ikawa kama vile kawaida kwao.
And it was like usually for them.
Lakini kila mara
But every time,
Mungu alikuwa akiwarudilia.
God was coming back to them.
Hapa tunafika wakati wa Esther.
Now we are on the time of Esther.
Wakati huu kulionekana vijana wanne ambao walichukuliwa mateka.
In this time, there was four young men who was taken in captivity.
Baada ya hawa kulionekana ingine kundi kubwa la watu.
After them, and there was a large number of people too.
Alafu hawa watu baadhi yao, kati yao kulikuwa huyu mtu ambaye anaitwa Mordekai.
And among those people, there was another one who be called Mordecai.
Mordekai
Mardoché? Okay.
Mordekai alikuwa
In English, they say Mordecai. Mordecai.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mordekai alikuwa mmoja wa watu wa Yahudi ambao walichukuliwa mateka.
Mordecai was among the Jews who been taken captivity.
Cha ajabu ni kwamba wakati alichukuliwa mateka
But when he was taken in captivity, he didn't go by himself.
hakuenda yeye peke. Walimubeba yeye na bibi na wale wote ambao walikuwa nao.
They took him with his wife and all the people that was in his household.
Na katikati ya hao watu kulikuwa dada mmoja
And among them, there was one girl
ambaye alikuwa akikulia katika nyumba ya Mordekai.
who was in Mordecai's house.
Na huyu dada Hadasa, ndio ilikuwa jina lake.
And this girl, Hadassah, that was her name.
Hadasa ndio anaitwa tena Esther.
Hadassah, which it means also another name, Esther.
Na huyu Hadasa alikuwa ni binamu ya Mordekai.
And this Hadassah, he was Mordecai's cousin.
Haleluya.
Amen.
Wakaishi pamoja na wakaenda utumwani pale, wakakaa huko.
And they've been living together. And they went to a slavery country. And they sit there.
Sitaenda mbali sana katika namna gani alipatikana katika likulu hapana.
I'm not going to so far in that. How come he become in the palace?
Tukienda huko itakuwa njia ndefu sana.
Because if we go there, it will be a long way.
Siku moja amekuja kupatikana huyu Hadasa kuwa mke wa mfalme.
But one day, and one day it became that Hadassah became a queen of the king.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mbele ya kukuwa mke wa mfalme kulipitika vitu vingi.
Before being a queen's wife, king's wife, I mean queen, there is something that happened.
Haleluya.
Amen.
Kulipitika hatua mingi
There is a lot of processes
ili apate kuwa mke wa
A queen.
Kwanza huyu mlezi
First, the one who was taking care of her,
alikuwa kwanza kama vile mlinzi mlangoni mwa mfalme.
he was like a gate man at the palace.
Amena.
Amen.
Ambaye alikuwa Mordekai.
Who was Mordecai.
Mordekai alikuwa mlinzi mlangoni mwa mfalme.
Mordecai was a gate man at the palace.
Kama vile tunajua habari ya walinzi.
As we know the story of gate man,
Walinzi ni watu ambao wako tu pale juu ya kufungulia watu wa kuingia na kutoka
as we know, their role is only to open and close for people.
na kuleta kama vile ka utaratibu fulani pale.
And just bring some little bit norms so how people they can get in or get out.
Amena. Na hawa watu wanazoea kudharauliwa.
Amen. And those people, they always been disgraced.
Amena.
Amen. They've been disgraced a lot.
Wanadharauliwa sana. Hawa watu hawana haki ya kulala usingizi,
Those people, they don't have the right to sleep.
kwa sababu unapasha kuwa macho.
Because you have to be ready every time.
Mtu mlinzi hawezi kulota ndoto.
Because a gate man cannot have a dream.
Kama mlinzi anaota ndoto ni kusema hajui kazi yake.
Which means if a gate man may have a dream, it seems that he doesn't know his work.
Amena.
Amen.
Aye tu utalala, utaota ndoto aye tu.
How come are you going to get a dream?
We kazi yako ni kuangalia.
Your work is to work as a watchman.
Sasa utaota ndoto je?
How are you going to dream?
Na ndoto inakuyaka kama mtu analala.
And the dream comes when somebody is sleeping.
Kunjia nyingine ni kusema hivi, ni mwiko kwa mlinzi kuota ndoto.
In another way, it means it's very hard for a watchman to have a dream.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Acha niingize kwanza entre parenthèses.
Let me put first in brackets.
Fasi moja,
A certain place,
mlinzi moja alikuwa anafanya hiyo kazi ya ulinzi.
there was a watchman who was doing his work as a security guard.
Na katika kufanya ile ulinzi, yeye alikuwa akilinda usiku.
And by doing his work, because he was working at night shift,
Ubovu wa bahati au kwa bahati mbaya alikuwa kujikuta kama aliibiwa zamu akalala.
by bad chance, he found himself that he was sleeping.
Kule kulala
When he was sleeping,
akaota ndoto
and he got a dream
kuona bosi wake banataka kumpiga masasi, banataka kumuua.
that his boss was about to be assassinated.
Kuna njama sehemu wanamuonyesha kama bosi wake watamuua.
There was a company that was been happening to assassinate his boss.
Sasa yeye anaota ndoto.
Now he has a dream.
Kuamka hivi, kumbe haiko kwake, iko fasi ya kazi.
And when he woke up, he discovered that he was not at his own house, but he was at work.
Akaanza kuongea na mwenzake.
And he started talking to one of his colleagues.
Wakati mwenzake alikuwa asubuhi,
When his colleague came in the morning.
akamwambia sema mimi lakini niliota ndoto.
But I got a dream.
Hata kama nilikuwa katika zamu yangu ya kazi, niliota ndoto.
But even if I was on duty, but I had a dream.
Kukawa sasa matatizo kati ya huyu mlinzi na huyu mlinzi.
And now there's a problem between the two guards.
Mlinzi akamuuliza, uliota? Aye tu wewe mlinzi ukaota ndoto.
How come as a watchman can have a dream?
Akasema kweli mimi niliota ndoto.
Honestly, I got a dream.
Sasa kwanza unyamazie hapo.
Please keep quiet.
Ukisema shefu Atakufukuza.
Because if you say, Chief He will fire you.
Sasa, lakini ndoto yenyewe kweli ilikuwa ndoto mbaya.
But the problem, the dream was too bad.
Sasa nikinyamaza tena sio mzuri.
Even if I keep quiet, it's not good too.
Kuko danger ya maisha.
There is a danger on his life.
Sasa inabidi niseme.
I have to speak out.
Mwenzake akamuuliza, danger ya maisha nini? Uliota nini?
And he asked him, what kind of danger are you talking about?
Akamwambia habari yenye aliota.
And now he told him the message of the dream.
Akamwambia, baba, kama unapenda kazi yako nyamaza, lakini kama hautaki kazi yako wewe useme.
And the other guy told him, brother, if you like your job, keep off your mouth. But if you don't like your job, go and deliver the message.
Ule anataenda akasema hata anasikia roho inamsukuma, sema tu.
The man was about to go, but the heart was telling no, there is spirit telling no, go and deliver the message.
Mwisho akaamua amuone bosi wake.
At the end, he decided to see the boss.
Bosi, mimi unajua ninatumika usiku
Hey, boss, you know I work here at night,
na lakini niliota ndoto.
but I had a dream.
Sasa
Huh?
uliota ndoto?
You had a dream.
Kazi yako ni nini?
What is your job?
Kazi yangu ni ya kulinda hii company sijui nini nini nini.
My job is toward the company.
Ehe, uniambie kwanza.
And tell me now what the dream talk about.
Ndoto inasema nini? Bwana wangu, ndoto yenye niliota, Mungu alinionyesha kama kuko mtu fulani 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 wako wanataka kukuua wewe.
My Lord, God showed me in the dream that there is people that they are trying to assassinate you.
Amen.
Amen.
Ndoto inatolewa.
The dream has been delivered.
Bosi njo anakuwa mkeskese.
And now the boss, now he doesn't know what to do.
Nimfukuze mlota ndoto mwenye hastahili au nimwache hapa kwa sababu ya ndoto yenye aliniotea yenye niko mudenje?
Now, the boss was in trouble by himself. Should I fire the gate man who is not really, who's supposed to work, but he keep dreaming because he was sleeping, or I have to keep him because of the dream?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Jamani,
Beloved,
kuko hatua fulani ambayo Mungu ataweza akakufikisha,
there is another step where God can put in.
inaweza kukuletea hata hatari ya maisha.
It can bring you even danger to your life.
Lakini kama unajua wewe ni mwana wa Mungu,
But if you know that you are a really child of God,
fanya yaliyo mapenzi yako.
do what God is will.
Amen.
Amen.
Fanya yale ambayo Mungu anakuambia.
That's what God is telling you to do.
Hata kama iko na hatari gani.
No matter what, how danger it is.
Sio bure Mungu alikuonyesha ile,
It's not for when God showed that
iko na sababu.
there is a purpose.
Tunarudia nafasi yetu.
Let us go back to our message.
Huyu mlinzi Mordekai alipata kwanza, hiyo ni neema kwanza, hata kama ni kazi ya kudharauliwa.
The gate man, Mordecai, for him it was a grace, even if it was a no job.
Lakini kuja, unajua walinzi wanaachana. Kuwa mlinzi mbele ya presidence, ikulu la presidence, na kuwa mlinzi muka kanyumba kabosi kamoya hivi, iko binaachana, binaachana hata mtaani binaachana.
Being a God, but also is different, like being a God at palace and being a God on somebody's private residential.
Amena.
Amen.
Aba bebako kupale wako na heshima.
Those who are in the palace, They have some respect.
Mordekai hata kama alikuwa mlinzi, lakini alijua secret ya kwa mfalme.
Mordecai, no matter what, he was a watchman, but he was able to get and to have the secret from the palace.
Mordekai kwa sababu ya ulinzi wake alijua kwamba ndani ya nyumba ya mfalme kuko matatizo.
Mordecai, because of being a watchman, he was able to know that in the palace there is a problem.
Mordekai kwa sababu ya kuwa mlinzi alijua kama Vashti alishafanya makosa
Mordecai, because of he being as a watchman, he was able to know that Vashti had committed a mistake.
na kuna tafutika mtu nafasi ya Vashti.
And they are looking for someone also to replace Queen Vashti.
Amena.
Amen.
Asingekuwa gateman
If he was not a gateman, he could not have that information.
hangejua ile vitu. Na kama tunasoma Esther leo,
And if now we are reading Esther today,
kwa sababu Mordekai alikuwa mlinzi.
it's because Mordecai was a gateman.
Acha nikwambie kwamba
Let me tell you this.
usidharau kazi ambayo unayoifanya leo,
You should not ignore the work that we are doing now.
hata kama iko ya kudharauliwa leo.
Even if it's the job that everybody is ignoring, from your job, it may bring you up.
Kutokea ile job itakufikisha mahali kwingine. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena. Kutoka paka pale mavumbini uliko,
From the dust where you are,
mahali ambapo unaona unadharauliwa,
the place where you just feel that you have been ignored, there is your glory.
pale pale njo kuna utukufu wako. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni hapo hapo njo kutatokea utukufu wako.
And is where your glory will come from.
Ni hapo hapo kutatokea elevation yako.
Is where your elevation will come from.
Ni hapo hapo kutatokea uvumi wako kujulikana.
Is where your being known will happen.
Ni hapo hapo utajenga jina lako.
Is where you be build your name.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata kama uko mahali pa kudharauliwa, usijidharau.
Even if you are in the place where I've been ignored, but don't ignore yourself.
Amena.
Amen.
Jisikie uko proud.
You should feel proud of yourself.
Hata kama uko napokea small change,
Even if you are getting a change at work,
chunga tu.
but keep it.
Fanya kwa uaminifu.
Just do it in faithfulness.
Mahali hapo hapo
In that place,
iko na tayarisha elevation yako.
is preparing for your elevation.
Haleluya.
Amen.
Amena. Mordekai
Mordecai,
alikuwa mlinzi,
he was a gateman.
na kupitia ulinzi
Through his work as a gateman,
Esther alikuwa kuwa mke wa mfalme.
Esther became a queen.
Esther hakukuwa anajulikana, alikuwa nyumbani, na hata katika selection
Esther was not known. He was at home. Even in selection,
balimuingiza kufanya kuingiza tu kundelupe.
they just bring her in, in different way, you know what you call, in cheating way.
Kwanza hakustahili kwa sababu hayuko native wa ile nchi.
Because first of all, according to the law, she will not deserve to be there because she was a foreigner.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hauko hata native, haustahili.
He was not a citizen. He didn't.
Akaingizwa njoo mubuyuani
But they just put it according to how people they know each other.
wa jamani, wakati uko na Mungu,
When you have God,
n'importe quelle façon batakuingiza katika sehemu,
no matter what the situation they can put you in,
elevation iko.
but there is elevation.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Unajua Mfransa ndio banasemaka mzuri,
In French, say this.
Tu es comme une livre établie dans l'Éternel, dans les mains de l'Éternel,
You are like a book that is in God, is established in God's hand.
et que personne ne connaît le contenu.
And nobody knows what inside.
Amen.
Amen. Hein?
Amen.
Livre
A book.
yenye iko mu mikono ya Mungu,
The book that is in God's hand.
That's it.
watu wanaona ni kitabu,
People, they just see only a book.
Amen.
hauwezi kujua vya viko ndani ya kitabu kama haufungue.
But you can't know what is inside of the book if you don't open it.
Watu wanatuona jinsi tulivyo.
You know, people, they just see us the way we are.
Ule ni shoferi bamba,
You know, that is just a driver, simple driver.
driver.
Simple driver. Chauffeur, driver.
Amina.
Amen.
Good, that's why we understand.
Huyu mwingine huyu ni sijui ni huyu basi ni anafanya livraison ya vitu tu kawaida tu,
You know, this only just do, you just make deliveries.
Deliver.
lakini ndani ya ule delivery
But instead of delivery,
Hallelujah.
kuna utawala ndani.
you know, there is power in.
Ndani ya ule shoferi ule
Instead of the driver,
kutatoka mfalme.
they will become a king.
Sikia, kuna unabii wakati wa kuzaliwa kwa Yesu.
You know, just to remember there was a prophecy of the birth of Jesus Christ.
Malaika anakuja anasema hivi
And the angel come and say this.
kukinywa ya nabii,
On the mouth of a prophet,
anasema weye Betlehemu,
you Bethlehem,
ukamji kadogo
you were a small city.
katika miji haujulikani,
You were not known in the cities.
katika city kubwa kubwa ya kuhesabilika haujulikani,
Among the big city, nobody knows you.
lakini katika wewe
But in you, there will come a king.
kutatoka mfalme.
Amen.
Amena, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Ndani ya kile ambacho kinadharauliwa,
You know, in that thing that people have been ignoring,
ndani ya kile chenye kiko ndani ya matope,
you know, in something that is in the dirty,
ndio kutatoka kitu kizuri.
Hallelujah.
is where it becomes a good thing.
Thank you, Jesus.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Usijidharau,
Don't ignore yourself.
uko pale by purpose,
You are there pour une raison, pour un but.
uko pale
You are there.
kuna lengo.
There is a purpose.
Amena.
Amen.
Unawekwa pale
You have been put over there.
ni kama vile wanakuweka tu juu, chunga kwanza wakutaye hapa, wakutaye kwanza.
You have been put in there so that they can give you a shape.
Juzi hapa
A few days ago,
nilikuwa msalo yangu niko naangalia mapicha mu YouTube,
I was sitting, watching TV,
nikakuwa kuona emission moja inapita,
and I just see
program
one program, okay,
ndani ya YouTube, banaonesha ba president na ba president kama 10 hivi na gisi balianza maisha yao, kama biografia ya maisha ya wale ba president,
in YouTube. So there was history like for 10, okay, for 10 president, their biography, how they start until that they become president.
parcours voilà. Mmoja wao mwenye liona
One of them,
juu balionyesha Kagame, banaonesha Tshisekedi, banaonesha Ruto, banaonesha president wa Uganda, banaonesha ba president bingi.
okay, they've been shown President Kagame, President Tshisekedi, President Ruto, and President Museveni, and are different presidents.
Kagame anakuya kuwa president,
Kagame became a president.
alikuwa mchunga ng'ombe.
He was a shepherd. Shepherd, yeah.
Mchunga ng'ombe.
Yeah, shepherd.
Banaonyesha na gisa alikuwa anakamula ng'ombe maziwa.
And they show how he been milking the cow.
Kisha anaenda anachuuza ile maziwa.
And they show how he been selling the milk in the city.
Banaonyesha Tshisekedi gisa alikuwa anagombana mavita.
And they show Tshisekedi how he been fighting.
Alikuwa boxer.
He been fighting.
Kutoka buboxer akakuwa taximan.
Après, taximan.
From boxer, okay, to be a taxman, taxi driver.
Mm.
Leo iko nani?
President.
Today he's a president.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Ruto alikuwa mchunga ng'ombe.
Ruto, he was also a shepherd.
Na nani huyu wa Uganda naye vile vile ng'ombe kwa ng'ombe.
All of them, the rest, they were just shepherd.
Mm.
Ng'ombe na ng'ombe.
Na harufu ya ng'ombe na banakanyaga vya ajabu ajabu vitu vibaya.
And they were smelling even cows.
Farmers.
Yeah, and when they are working in the farm,
Sura banyama na banyama.
Lakini leo hii bako banani?
but today,
Mm.
President.
Bako ba president.
they are presidents.
Amena.
Amen.
Wewe na mimi tunatumika mu makampuni.
You and I, we are working in companies.
Amen.
Si tuko tunatumika mu makampani.
We are working in companies.
Mm-hmm.
Amena.
Amen.
Kuko siku na mimi batanisema sasa nilikuwa nakata chicken.
There is a day they said that I was cutting chicken too.
Wakati na mimi nitakuwa president Mkongo.
When I'll be a president in Congo.
Amena.
Amen.
Yes. Bataonyesha gisi nilikuwa na deliver nani DoorDash.
DoorDash.
DoorDash, nilifanya DoorDash.
And they will show people how I used to be a DoorDash, we call Dasher,
Dasher.
Eh.
a partner.
Bataonyesha pia gisi nilikuwa Uber driver.
They will show me that I used to be a partner, Uber partner.
Amena. Bataonyesha pia niliroa samaki. Niliroa.
They will show me even I used to be to fish. I was a fisher.
I was a fisherman. Amena.
Amen.
Mungu anatoa mtu chini
You know, God took people from down
na kumuinua na kumuweka juu.
and lift up you up to the top.
Mahali ulipo wewe,
The place where you are,
we patumike kwa kuona, kwa kutazama Mungu.
you just work while you are just looking God.
Amen.
Kutoka pale
From there,
utafika Ikulu.
you are going to find yourself in a state house.
Kutoka pale utajulikana dunia nzima.
From there, you will be known everywhere.
Kutoka pale utakuwa mtu mwingine tofauti.
From there, you will be somebody different.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Acha niwaambie kwanza. It's okay. Acha niwaambie kwanza theme ya mafundisho yetu ya leo.
Let me tell you the topic of the message.
Mafundisho ya leo hatuyaingia, hatuyafikia hapo, tunaenda fasi ndefu sana, lakini hatuyaingia mafundisho ya leo.
You know, we've been going far away, but we are not yet even on the topic.
Haleluya.
Amen.
Acha nirudie. Juu kama nikienda nitaenda lote.
Let me go back, because if I'm going, I will go forever.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mordekai ana habari inafika mbaya juu ya Wayahudi.
And now there is a bad news against Jews.
Habari ya kusema kama Wajews wote wanaenda kufa.
That the news was that all the Jews they were going to be killed.
Kuna mjamaa mmoja aliingia complot juu ya kuua Wayahudi wote.
There is one person that stand against all the Jews.
Na hiki kitu hawakustahili kuuawa,
And they will not deserve to be killed.
lakini kwa mapenzi ya mtu mmoja
Because of someone's will,
anaunda mbinu ya kutaka kuuisha taifa la Mungu,
he just created some news so that all the nation could be killed.
na kitu kinakamata kabisa.
And really it came very, very straight.
Hapo hapo Mordekai alipokuwa mbele ya mlango.
And the place where Mordecai was at the gate,
Unajua, hata kama uko katika nchi ya watu, hata kama watu wengi wanakuchukia, hakutakosa hata mmoja mwenye atakwambia, atakuibia siri, atakupenda sasa, ndugu yangu, mimi sitaona jinsi utakufa. Siri iko hivi hivi hivi.
no matter what, you may be living in a foreign country, you may be in some situation, but all people, they're not going to be the same. There will be even one person that will come to you and tell you the secret that I don't want to see you be punished.
Hata kama watu wengi wanakuchukia.
Yes.
Even if a lot of people, they hate you.
Yes.
Yes, Lord.
Hata kama watu wengi, watu wote watakuchukia,
Even if all people, they may hate you.
hawatakupenda wewe,
They are not going to love you.
hakutakosa hata mmoja
They will not miss even one.
ambaye Mungu atamleta karibu yako
The one that God will brought close to you,
ili apate kukuibia siri.
so that he can give you the secrets.
Mordekai mbele ya mlango akapata fununu,
And Mordecai, on his gate, he got now a message.
habari ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi.
This is how the message is.
Ambo njoo hivyo.
Okay, that is.
Hakuanza kusema kama niko na binamu yangu kule ndani, havitawezekana.
He never said that I have my cousin in the palace. No.
Alianza kuomba Mungu.
The first, he started praying God.
Alianza kuomba Mungu na kuongea na bandugu zake.
He prayed God and start talking to his fellow Jews.
Ndo hapa kwenye tulisoma,
And is where now we've been reading.
wanamwambia Esther,
And now the message went to Esther.
Esther sikia, hata kama uko mule ndani kuna mpango fulani juu ya taifa lako.
Esther, listen carefully. No matter what you are in the palace, there is now something that is prepared for your nation.
Kuko mpango mbaya juu ya taifa lako.
There is something that is prepared for your nation.
Sasa angalia jinsi utatatua hii tatizo.
And now it's time now to see how you can deal with this.
Sisi hatuna uwezo,
Because we don't have power.
lakini una uwezo wa kushanje bibi.
But you have power to change it.
Wewe tuko naongea na mfalme,
Because you're the one who speaks to the king.
wewe utajua jinsi ya kumbembeleza mfalme ili mfalme abadilishe mawazo.
You know how you can talk to the king so that the king can change his ideas.
Amen.
Esther anasema,
And Esther said,
mnajua kama niko na kuona mfalme ni processes.
you know that for me to see the king, there is a process.
Tena niko na 30 jours
And I still have 30 days.
simuone kwa macho au sifikie kwenye hii.
30 days I didn't see, or I didn't go to him.
Munjia nyingine inataka kuonyesha kama ewa hiyo vitu havitawezekana.
In another way, it seems that that will not going to happen.
Mie si mkapasite yangu si kwa leo, ewa muniache, havitawezekana.
On my capacity, I'm not able to do anything.
Mordekai iko na uchungu wa taifa na maisha yake,
Mordecai was feeling bad for himself and for the entire nation.
lakini wanafikisha habari kwa mwenye angesaidia,
But they sent the message to the person who could help,
ule anadharau ujumbe.
and now she just ignored the message.
Wendo umwambie Mordekai kama bwana mie njoo hivyo siku 30 na kwenda kuona mfalme inabidi maprocesses, bwana nitaweza kufa, bwana njoo vile basi biende vile.
Go back and tell Mordecai that for me to see the king, it requires a lot of things. I have a 30 days and nothing is going to happen. If it will be people that will be killed, let them do the same.
Amen.
Ndo Mordekai kusikia hii,
When Mordecai heard about that,
njo akamtumia ujumbe ya vyenye tunatoka kusoma.
and now send the message of what we just finished to read.
Mordekai akamwambia hivi.
And Mordecai said,
Wakati Mordekai alisikia ile ujumbe, akaona kama huyu mtoto kumbe hana akili sawa tu.
when Mordecai heard that message, that's oh, this young girl really, she doesn't have sense.
Kumbe huyu mtoto haelewi vile.
Oh, she doesn't know what is going on.
Kumbe huyu mtoto yuko anacheza na maisha.
Oh, she just playing with life.
Akamwambia nini? Tulisoma nini pale?
Do you remember what we read about?
Nani aliangala nakumbuka vile tulisoma?
Who remember what we read about?
Neno la Mordekai ilikuwa nini?
What was the word of Mordecai?
The word?
Keep quiet. Maybe he'll kill your family.
No.
No, if you keep, you have to do something. Do something to save the nation.
Neno la Mordekai lenye alisema Mordekai.
He said, maybe God brought you into the palace for a time such as this.
Mbele ya pale kuko neno.
Okay, Mordecai said this.
Ndiyo ile neno sawa, me ile ni nyuma sana.
If you don't help us, then God will send another way to help us, and then you and your family.
Okay, ile nayo iko amo, lakini kuko neno la mwanzo njo kichwa cha neno letu.
The first is this.
Yo nde moto aza
Don't think you will be the first Jew to escape.
If you think that you be safe, but remember you and your family, you'll be killed too.
Yeah.
Ah, kuko neno pale.
non.
Kuko neno mambo yafika pa yenyewe.
Alobi na Esther,
Yeah.
soki yo osali eloko te, yo moto ozalaka na roi pembeni, na nzela na yo nde so yo okepa roi, ozwi risque, oyebisi roi, roi nde akoyebisa nde tokobika.
Haleluya.
Amen.
Ile okay, me nanu bokomi na pwete.
You didn't get at the point.
Maybe you will become the queen if you stay here.
Kokanisa te ke yo nde okokima. Kokanisa te ke yo nde okokima danger. Na danger wana.
Haleluya.
Amen.
No, he said maybe you will.
Oloba oloba te,
Alobaki boye, alobaki boye.
Okay. He said this.
Ah, mo wana na lingala na
oloba oloba te, parce soki olobi
mo wana na lingala nayebi yango bien te, me na Kiswahili alobi boye: weye usijizanie.
Like
merci oyo
Okay, Esther, don't think that just because you live in the king's palace, you will be the only Jew to escape.
Usijizanie.
kasi
Wewe usijizanie.
Don't think.
Eske eza soki nalobi kokanisa te, eza normal?
oza normal, oui, olobi mpenza bien, olobi mpenza bien.
Yes.
Read it in French.
Okanisa te ke soki yo
Eza normal na sense wana?
Read it in French.
olobi bien, olobi très bien yango.
Eza yango?
Read it.
Kokanisa te ke yo okokima.
Kokanisa te ke yo
Okokima.
okobika.
Okobika.
Donc biso tozokufa so
Don't think that you're the only one who escaped.
Soki ovandi kimia na ta oyo osali eloko te, kokanisa te ke yo okobika.
If you keep quiet. In this time, you are not doing nothing. Don't think that you are the only one who escaped.
Okobika.
po azalaki juif te,
Amena.
Amen.
Amena.
In French, okay.
O wana nde thème na biso.
parce ye bazalaki mopaya te,
Okay.
En France.
Okay, en français, okay. Esther chapitre 4, versets 12 à 14. Verset 12. Lorsque les paroles d'Esther auraient été rapportées à Mardochée. Verset 13. Mardochée fit répondre à Esther, ne t'imagine pas que tu échapperas seul d'entre tous
Aha.
Échappera.
les Juifs.
Ne t'imagine pas.
Imagine pas.
Okay.
po azalaki juif te.
T'imagine pas.
Ne t'imagine pas.
Don't think that.
Na français, ok.
Don't think that.
Yo
You.
kokanisa te
Don't think that.
Ukuéchapper biloko ye kokomela biso.
You are going to escape what is going to happen to us.
Amena.
Amen.
Wewe usijizanie.
Don't think that
Unajua wakati mtu iko muma abondance ya vitu,
when you just feel yourself that you are in everything that you need,
anaonaka kama bwana mie tu.
just, oh, it's only me.
Jamani, acha niwaambie.
Okay.
Jamani, acha niwaambie.
Let me tell you, beloved,
Usijizanie
don't think
kama utabakia katika ile abondance.
that you be remain in the same no position or gay or proud.
And then
Amena.
Amen.
Wewe usijizanie.
Don't think that
Uko leo ministre,
today you are a minister.
usijizanie kama utabaki hapo.
Don't think that you remain minister.
Kesho yua kama utatoka.
You have to know that tomorrow you have to leave.
Mandat ni 5 years.
The term is for 5 years.
Usijizanie.
Don't think that.
Uko manager ndani ya usine, ndani ya company.
Because you are a manager in the company,
Usijizanie.
don't think for yourself.
Amen.
Amen.
Kesho utatoka ile fasi.
Tomorrow, you may leave that place.
Amen.
Hautakuwa tena manager.
You are not going to be a manager.
Usijizanie.
Don't think for yourself.
Leo hii uko na karama za kuponya watu.
You know, today you have a gift of healing.
Leo uko na jina kubwa.
Today you have a big name, Bishop.
Askofu mkubwa. Usijizanie.
Don't think of yourself.
Isikupeleke lelendo.
It should not make you to be proud.
Amen.
Utaanguka.
You may fall down.
Amen.
Na wa chini watapanda mbele.
You know, and those who were down, they will be lifted up.
Amen.
Leo uko na karama ambayo unaonekana kabisa inakuinua.
Because today you have a gift and make you to be lifted up.
Go slow.
Amen.
Kende malembe.
Usijizanie.
Don't think of yourself.
Tuko tunaongea juu ya neno usijizanie.
We are talking about the word do not think.
Amen.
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 Usijizanie.
Do not think.
Mahali ulipo kuko wengine wako walikuwa pale.
You know, the place where you are, they have to be other people before you.
Hawako tena.
They are not there anymore.
Usijizanie.
Don't think about yourself.
Amen.
Mama ndani ya mariage,
You know, the mother, the wife in the marriage,
wanakushauri, wanakupatia mashauri ya kila aina.
they just give you all kind of advice.
Mama, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Mother, this is the way you have to go.
Inabidi utulie hivi.
You have to be humble.
Mwanamke anahitaji kuwa na heshima, anahitaji kuwa na upole, anapasha kuwa na unyenyekevu ndani ya nyumba yake.
You know, a woman have to submit. You have to be humble. You have to be kind in her house.
Sasa mimi nishafika mimi.
No, I'm there already.
Niisha.
I'm in.
Hata nifanya nini?
What is going to do?
Usijizanie.
Don't think of yourself.
Amen.
Vashti alikuwa mwanamke kama wewe,
You know, Vashti was a woman like you.
lakini ilifika wakati alikuwa andeo ya poste yake.
But there was a time that now she was out of his queenship.
Basha.
Amen.
Amen.
Muda kidogo
Just few more times.
Vashti alikuwa andeo ya poste.
Vashti was out now.
Amen.
Amen.
Wewe usijizanie kama utabaki hapo.
Don't think that you remain there.
Amen.
Mwingine iko natafuta nafasi yako.
You know, there is another person who's looking for that place.
Oh yeah.
Mkuku mwingine anatafuta nafasi yako.
There is a person who's looking for that.
Gift ambayo Mungu alikupatia unailalisha chini.
The gift that God gives you, just let it down.
Usijizanie. Kuna wengine wanahitaji, Mungu atatosha na kupatia mwingine.
You know, the same gift, there is a lot of people.
They are praying for that God will take it from you and give to other people.
Kama unapewa kitu na Mungu,
If God gives you something,
inabidi kukichunga
you must keep it safe
na kukifanyia kazi.
and work for that.
Haleluya.
Amen.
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 Unajua kuko mwimbaji mmoja alisema, aliimbaka hivi.
There is one singer, sing there.
Najua ni Frere Patrice ndiye aliimbaka.
I believe is Frère Patrice.
Alisema hivi kwamba weye kuliko kumshukuru Mungu kwa magonjwa ambayo unapona, lakini baada ya kupona Mungu anakuponyesha, unaenda kushukuru Mungu na pombe.
Instead of thank God for sickness that He took you out, so you just go and thank or praise in the with beer.
Mungu anakuondoa ndani ya shida kubwa yenye wengine walikufa, wewe unapona.
God just took you from a big accident where it took people's life, but you just accept. You were the only one saved.
Kuliko kwenda kanisani na kutoa sadaka ya shukurani na kumsifu Mungu, unaenda kubaa, unashusha, acha nikunywe kwa sababu nilitafuta kufa kweli, acha nikunywe.
Instead of going to church, praise and worship God and give thanksgiving, you just take the word to the bar and say, oh, I escaped, let me drink.
Alisema hivi,
And he said,
unawazia ingine likama mosusu ekokomela yote.
do you think that,
You don't have accident.
Tatizo ingine.
Another accident.
okay, do you think that another problem will not come to you too?
Bad news.
Amena.
Amen.
Wewe usijizanie kama unapona.
You should not think that, oh, I'm saved.
Ungali mwi dunia, ungali utakutana na mengi.
You still in this world, you still going to meet with different things.
Weye kama uko mtu, inabidi ujue kama ningali katika safari.
If really you are a human being, and you should know that I'm still in the journey,
Mbele yangu kungali challenges za kila aina.
and in front of me there is still a lot of challenges.
Usijizanie kwamba unamaliza mwendo, mwendo hayaisha bado.
You should not think that you finish the journey. The journey is not yet finished.
Usizanie kama unamaliza vita, vita haijaisha bado.
You should not think that you finish the work. The work still keep going.
Wewe kakamana na Yesu.
You have to go with Jesus Christ.
Wewe shika sana Yesu Kristo.
You have to touch Jesus Christ.
Wewe bakia ndani ya Mungu.
You have to remain in God.
Hauyamaliza bado.
Because you are not yet finished.
Usizanie kama unamaliza.
You should not think that you finish.
Ungali katika matatizo.
You still in problem.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Usijizanie.
You should not think that
Unapata pesa,
you got money
unaanza jiinua jinsi unapenda.
and then now the way you start behaving bad.
Unakanyaga watu kwa sababu hawana kitu.
And you start now walking, stepping people because they have nothing.
Usijizanie.
You should not think about it.
Pesa inakuwaka, inaotaka mabawa ni inaruka.
Sometimes money can fly and go.
Wengi walikuwa na franga,
A lot of people, they have money.
lakini walikuwa kujikuta wakati mwingi wanakuwa wa maskini chini.
But at a certain point, they found themselves they are poor. They are living in poverty.
Katika hali yote yenye ukwamo, yenye inakupatia kujulikana leo, yenye inakupatia wewe kuonekana, kujua, yani kujiona juu.
In all situations that you are living, that is making you today to be famous. That is making you not to be seen and feel yourself that I'm on top.
Kumbuka ni kipindi kidogo tu.
Remember that it's only a short time.
Iko napita.
It just passes.
Gisi siku zinaenda
As days are growing, that is things are going to.
na njoo vitu vinaenda. Wewe usijizanie
You should not think
kwamba utaokoka.
that you are going to be saved.
Wakati tuko tunakuhubiri,
When we are preaching you,
Tunakuhubiri kuacha dhambi.
We are preaching you to be away from sin.
Tunakuhubiri kubadilika.
We are preaching you to turn.
Tunakuconnect na Mungu.
We are connecting you with God.
Unasema Baba, unitoshe kule.
And I say, okay, just leave me alone.
Niachie Bwana.
Leave me alone.
Acha nivunje mifupa, bado niko na meno.
Let me break the bones because I still have teeth.
Usijizanie.
You should not think that way.
Haujui kesho yako.
Because you don't know what is tomorrow.
Amen.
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 Haujui kesho yako.
You don't know your tomorrow.
Tunakuhubiri.
We are preaching you,
Lakini pembeni unafanya mambo yako.
but you say there is something that we are doing, and you know that we don't know.
Unawazia hatujui. Sisi hatujui ndio, lakini kuna mtu anajua.
Yes, we don't know. But there is somebody who knows.
Amen.
Kesho utapatikana.
Tomorrow you'll be going to be caught.
Haleluya.
Amen.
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 Usijizanie.
You should not think that.
Kama unapata kidogo leo,
If you are getting something today,
saidia mwingine.
help other people.
Haujui juu ya nini Mungu alikupatia ile wakati.
You don't know why God gave you that time.
Amen.
Juu usaidie mwingine mwenye kesho yeye naye atapata.
So that you should help somebody that tomorrow he will get to.
Unajua maisha ile tunaishi, tuko tunaenda tunaunganishiana masiku.
You know the life that we are living, we are just connected each other.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naloba boye.
Let me say this.
Toza na kati ya mokili oyo.
We are in this world.
Tozosalisana.
We are helping each other.
Nga naza na ba problème na ngai.
I have my own problems.
Ye aza na ba problème na ye.
He has his own problem.
Mosusu aza na ba problème na ye.
And other has own problem.
Biso nyonso ndenge tozali awa. Biso nyonso toza na ba problème.
Everybody, the way we are here, everybody has problems.
Amen.
Amen.
Ata nde ba problème ekeseni.
Even if the problems are different,
Nga nakozala na problème ya bili.
maybe I can have a problem of fatigue.
Mosusu akozala na problème ya sapato.
Somebody can have a problem of shoes.
Mosusu akozala na problème ya nzala.
Another one can have a problem of famine.
And so on.
Starvation, hunger.
Nzambe akopesa ngai lelo
God can give me today
mpo nasalisa ye
Amen.
so that I should help the person for his problem.
na problème oyo aza na yango. Amen.
Amen.
Soki nasalisi ye, azwi sapato wana, soki alati akokumisa Nzambe.
If I'm helping him, he will have a shoe when he puts in his shoes, and he will glorify God.
Amen.
Amen.
Jour ebakisami, jour na ye ebakisami,
Because his day has been ended.
Added. Increase.
jour na ye ebakisami.
His day has been increased.
Amen.
What?
Amen. His day has been added.
Enjoy the increase.
Grace.
Avant Nzambe apesa ye oyo nyonso azoluka,
Before God gives him all that he's looking for,
po peut-être ye azoluka $100,000,
maybe he's looking for 100,000 US dollar.
mais avant azwa $100,000
Before getting 100 US dollar,
po aluka biloko mosusu ya likolo likolo, mais problème aza na problème ya sapato.
so that he can get what he's looking for. But he has problem of shoes.
Nzambe aleki na nzela na ngai na oyo Nzambe apesi nga mpo nasunga ye nanu.
God will pass through me and from what God gives me so that I can help him with a shoes.
Amen.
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 Nasunga ye nanu mpo alatisa nzoto na ye, azala bien,
I'm helping him so that he can put it and he can look good.
azala moto ya soni liboso ya bato te.
So that he should not be ashamed for people in front of others.
Wana soki aza bien, Nzambe azokumama.
Because when he's good, the glory be to God.
Amen.
Amen.
Ngai Nzambe apesi nga
God gave me
mpo nasunga moto oyo aza na nzala,
to help the person that is hungry,
mpo lobi azanga kokende église te,
so that tomorrow he's not miss the church
mpona aza na mia na kati na ye.
because he's very hungry.
Soki ale, Akokende kosambela mpo azela mapamboli na ye.
Because it is eating, and we're going to pray and to wait for his blessing.
Nzambe akoyoka losambo na ye.
And God will hear his prayer, and tomorrow,
Lobi kuna Nzambe abakisa
so that God can add more.
ndenge Nzambe azopesa biso.
The way God is giving us.
Amen.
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 Tozosungana nde.
We have to help each other.
Yango bato balobaka Nzambe apesaka mutu nyonso na mokili mobimba, mutu nyonso na jour moko te.
That is why people say, that is why God doesn't give all people in the world one on the same day.
Ah, ah. Oyo apesi ye lelo, oyo après 2 mois, après 2 semaines, oyo après 2 ans.
This one is today. This one after 2 months. This one after 2 weeks. This after 2 months.
Ekeseni na demande na ye, na connexion na ye na Nzambe.
It depends his request in the connection with God.
Amen.
Amen.
Eza na makambo mosusu, eza na barequêtes na biso mosusu tozwaka mpo na connexion directe na Nzambe.
There is other request that has been answered for us according to the connection that we have with God.
Soki connexion ya yo na Nzambe eza mosika, na bénédiction na yo eza kotarder.
If your connection with God is far, and which means your blessing also it is going to take longer.
Soki connexion na yo na Nzambe eza mosika, na protection na yo mpe eza moke.
Even if your connection with God is far, even your protection is just little.
Alleluya.
Amen.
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 Totikala connecté na Nzambe.
Let us be connected with God.
Totikala connecté na Nzambe.
Let us be connected with God.
Toluka elongi na Nzambe.
Let us seek the kingdom of Jesus first.
Po oyo ekoya lobi toyeba yango.
Because so that what will happen tomorrow we'll be able to know it.
Amen.
Amen.
Oyebi tokozala biso nyonso na barequêtes na biso.
Because all of us, we can have requests.
Me ngai naza mosali ya Nzambe,
But I'm a servant of God.
naza na eloko ezosunga nga mpo nazala paniqué te.
I have something inside of me that is controlling me so that I should not panic.
Ekeseni na motu mosusu oyo aza na Nzambe na kati na ye te.
It's different of somebody who doesn't have God in him.
Soki ye aza na Nzambe na kati na ye te,
If he doesn't have God in him,
akopaniquer plus,
he will go to panic more.
akosala mbeba ya ndenge na ndenge.
He will mess a lot.
Mpo na nini?
Why?
Aza na moto azoconsoler ye te.
Because he doesn't have the person who's giving him comfort.
Bana Nzambe,
Beloved of God.
Tomikanisela te, tokanisa te ke biso tosi tolongi.
We should not think that, okay, now we have won.
Tokanisa te ke biso ndenge naza boye nasilisi.
We should not think that, oh, we have finished.
Voyage eza nanu,
Because the journey is still on.
bitumba eza nanu.
The fight is still on.
Amen.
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 Soki ozwi yango, Mordekai ayebisaki Esther,
If you get, and that is why Mordecai told us,
soki lelo ofandi kimia,
if today you keep quiet, you are not reacting.
oréagir te, ozwa risque te
You are not accept to get risk for your nation, for your people.
mpo na ekolo na yo, mpo na bato na yo. Oyo nayebi, Nzambe akotika biso te.
What I know, God will never leave us alone.
Na nzela mosusu Nzambe akopesa yo, akopesa biso lobiko,
In a different way, God will give us victory in different ways.
me lobiko wana ekozala ya yo te.
And the victory will not coming from you.
Po ta yo olingaki oréagir, ozwa relève, yo osalaki yango te.
No. Because in time of that you're supposed to help, you did not do that.
Soki ofandi kimia,
If you just keep quiet, you,
yo liwa ekoéchapper yo te,
death will not going to escape you.
ekozala ya yo moko Kutu te, ekozala na yo na bato na yo.
It will not be for yourself, but you and your people and your entire house.
Alobi na ye boye, oyebi mpo na nini Nzambe atie yo na place wana? Peut-être oza wana mpo oréagir na ntango ya makasi, ntango ya problème oyo tokoti na kati.
Do you know why God puts you in that position this time? It's so that you may react.
Amen.
Amen.
Soki Nzambe apesi yo mbongo oyo oza na yango,
If God gives you the man that you have today,
soki Nzambe apesi yo mutuka oyo oza na yango,
if God gives you the car that we have today,
eza mpo osalisa na ntango problème eza na mutu oyo aza pembeni na yo wana.
it's so that you can help to the person that is have a problem that is close to you.
Amen.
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 Atie ye pembeni na yo mpo osalisa ye na.
God put the person close to you so that you can help the person.
Nga nayebi ye te, peut-être yo oyebi ye,
I don't know the person, but you may know the person.
mais Nzambe apesi yo mpo ozala lisungi na ye
God give you so that you should be the person's help in this time.
na ntango oyo, mpo akokoba kozala na se te, jour moko akokende likolo.
Because he will not going to remain down. One day he will be up.
Amen.
Amen.
Yango liloba ya lelo
That is the word of today.
Nzambe apesi biso,
What God gave us today.
alobi boye:
I say this.
tokanisa te
We should not think that
ke tosilisi.
we have done.
Amen.
Amen.
Tokanisa te ke
We should not think
tosi tobiki.
that we are saved.
Tokanisa te ke tosi tosilisi makambo.
We should not think that we finish everything.
Toza nano na nzela, toza nano na bitumba, toza nano na baproblème.
We still in the world. We still are fighting. We still having problems.
Tocontinue tosenga Nzambe, Nzambe tokangama na ye, tokolonga.
Let us keep going so that God, and let us touch God, we are going to win.
Amen.
Biso bato toza na se lelo,
We are on down today.
Nzambe akotombola biso.
God will lift us.
Amen.
Nzambe akuma.
May the Lord bless you.
Hallelujah.
Amen.